Mimi ni Daktari Chilo, leo nimekuletea somo hili muhimu kwa afya ya uzazi na hatima ya ndoa yako. Changamoto za uke kuwa mkavu wakati wa tendo la ndoa. Uke mkavu ni tatizo linaloathiri mamilioni ya wanawake duniani, hasa wale walioko kwenye ukomo wa hedhi, menopause, wanaonyonyesha au wenye changamoto za homoni. Tafiti mbalimbali zimebaini kuwa karibu 50% ya wanawake walioko kwenye ukomo wa hedhi wanakumbana na tatizo hili, huku takwimu zikiwa chini kidogo kwa wanawake vijana. Utafiti uliochapishwa katika Journal of Sexual Medicine unaonyesha kuwa uke mkavu unaweza kusababisha kupungua kwa hamu ya tendo la ndoa. Wanawake wengi hujihisi wasiwasi na kutokuwa na furaha na maisha yao ya ndoa au mahusiano. Maumivu wakati wa tendo. Hii husababisha kuepuka kushiriki tendo, hivyo kuleta migogoro katika mahusiano. Hatari ya maambukizi ya uke, vaginal infections. Ukavu ukeni huongeza uwezekano wa kupata maambukizi ya bakteria na fangasi. Tafiti pia zinaonyesha kuwa wanawake wanaopitia msongo wa mawazo, wanaotumia dawa fulani, hasa za uzazi wa mpango na za mzio, au wanaokunywa pombe kupita kiasi, wana uwezekano mkubwa wa kupata uke mkavu. Karibu sasa tujue chanzo na sababu za changamoto hii na njia za kuepuka na matibabu yake. Haya. Sababu za uke kuwa mkavu wakati wa tendo la ndoa. Moja, kupungua kwa homoni ya estrojeni. Estrojeni ni homoni inayosaidia kuweka uke kuwa na unyevunyevu wa asili. Kupungua kwake, hasa kwa wanawake waliokoma hedhi, wanaonyonyesha au waliokatwa ovari, husababisha ukavu ukeni. Mbili, msongo wa mawazo na hofu. Akili ikiwa na mawazo mengi au wasiwasi, mwili hauwezi kutoa ute wa kutosha. Hii ni kwa sababu mwili hujibu msongo wa mawazo kwa kuzalisha homoni za cortisol ambazo hupunguza utelezi ukeni. Tatu, upungufu wa maji mwilini. Mwili ukiwa na maji ya kutosha, unaweza kuzalisha ute wa kutosha kwenye uke. Kutokunywa maji ya kutosha husababisha ngozi kukauka, ikiwemo uke. Nne, matumizi ya dawa. Baadhi ya dawa kama zile za mzio, antihistamines, za kupunguza msongo wa mawazo na dawa za uzazi wa mpango zinaweza kusababisha uke kuwa mkavu. Tano, matumizi ya sabuni yenye kemikali kali. Sabuni zenye harufu kali au kemikali zinaweza kuvuruga bakteria wazuri kwenye uke na kusababisha ukavu. Sita, kutokuwa na muda wa kutosha wa kuandaliwa. Ikiwa tendo la ndoa linafanyika haraka bila maandalizi ya kutosha, foreplay, uke hauwezi kutoa ute wa kutosha na hivyo kufanya tendo kuwa na maumivu. Saba, matatizo ya afya. Magonjwa kama kisukari, endometriosis au maambukizi ya njia ya mkojo yanaweza kusababisha ukavu ukeni. Njia za kuondoa ukavu ukeni kwa vyakula na matunda. Moja, maji ya kutosha. Unywaji wa maji mengi, angalau glasi 8 kwa siku, husaidia kuweka mwili na uke wenye unyevunyevu wa asili. Mbili, mbegu za maboga na alizeti. Mbegu hizi zina madini ya zinki na asidi za mafuta ambazo huchochea uzalishaji wa homoni za kike, kusaidia utelezi wa uke. Tatu, parachichi lina mafuta yenye afya na vitamini E inayosaidia kuongeza ute wa uke na kulainisha ngozi ya uke. Nne, ndizi ina vitamini B6 na magnesium ambazo husaidia kupunguza msongo wa mawazo na kuongeza msukumo wa damu kwenye via vya uzazi, hivyo kusaidia ute ukeni. Tano, matunda yenye maji mengi, tikiti maji, machungwa, mapapai yanasaidia kuongeza maji mwilini na kufanya uke kuwa na utelezi wa kutosha. Sita, samaki wenye mafuta, salmoni, sardines, tuna wana omega 3 inayosaidia kuboresha afya ya uke na kuongeza ute wa asili. Saba, karanga na lozi zina mafuta mazuri na vitamini E ambayo husaidia katika uzalishaji wa ute wa uke. Nane, mtindi wenye probiotics husaidia kuweka usawa wa bakteria wazuri ukeni, kupunguza uwezekano wa maambukizi na kusaidia uke kuwa na unyevunyevu wa asili. Tisa, mizizi ya ufuta, sesame seeds, ina madini ya phytoestrogens ambayo hufanya kazi kama homoni ya estrojeni kusaidia kuongeza ute wa uke.
10. Asali.
Ina madini na enzymes zinazosaidia kuboresha afya ya uke na kuongeza unyevunyevu wake. Kwa kuzingatia vyakula hivi, pamoja na kunywa maji ya kutosha, kupunguza msongo wa mawazo na kuwa na maandalizi ya kutosha kabla ya tendo la ndoa, unaweza kuimarisha afya ya uke wako na kufurahia mahusiano yako zaidi. Jinsi mwanaume amwandae mwanamke mwenye uke mkavu. Mwanaume ana jukumu kubwa katika kuhakikisha mwenza wake anaandaliwa vizuri ili kupunguza ukavu wa uke. Hapa kuna hatua muhimu za kufuata. Moja, kuwa na mazungumzo ya kuelewana. Mwanamke mwenye uke mkavu anaweza kuwa na hofu au wasiwasi kuhusu hali yake. Ni muhimu mwanaume kuwa mvumilivu na kumwelewa badala ya kumshinikiza.
Mjadiliane kuhusu kile kinachomfurahisha zaidi ili kusaidia mwili wake kuzalisha ute wa kutosha. Mbili, kuongeza muda wa kuandaliwa, foreplay. Utafiti unaonyesha kuwa wanawake wengi wanahitaji angalau dakika 15 20 za maandalizi kabla ya tendo la ndoa ili mwili utoe ute wa kutosha. Maandalizi yanaweza kuwa kupitia busu za kimahaba, kumbembeleza na kumsifia, kumshika na kumpapasa sehemu nyeti taratibu, masaji ya mwili mzima kwa mafuta yenye harufu nzuri. Maandalizi zaidi, sawa, utelezi zaidi. Tatu, kutumia vilainishi vya asili au vya kitaalamu. Ikiwa uke bado ni mkavu hata baada ya maandalizi, mwanaume anaweza kutumia vilainishi kama mstari wa mafuta ya nazi ya asili na hayana kemikali mbaya. Vilainishi vya maji, water-based lubricants, ambavyo vinaaminika kiafya. Nne, kushiriki tendo kwa upole na uangalifu. Mwanaume anatakiwa kuwa mpole na kuzingatia mwitikio wa mwenza wake. Ikiwa anahisi maumivu, asimlazimishe, bali asubiri mpaka awe tayari. Kasi na nguvu zisizofaa zinaweza kusababisha maumivu na kuongeza ukavu badala ya kusaidia. Tano, kuongeza utulivu wa kihisia na kisaikolojia. Mwanamke akiwa na wasiwasi au hofu, mwili wake unashindwa kutoa ute wa kutosha. Mwanaume anapaswa kumfanya ahisi mwenye thamani, kupendwa na kuhitajika, na hii itasaidia kuondoa ukavu wa uke kwa asili. Kwa kufuata mbinu hizi, mwanaume anaweza kusaidia sana katika kupunguza tatizo la uke mkavu na kufanya tendo la ndoa kuwa la kuridhisha kwa pande zote mbili. Mimi ni Daktari Chilo. Kama umepata elimu, waweza subscribe channel hii ujifunze zaidi.
Afya Update.